Inakuwaje kaka? Fresh.
Mechi imeahirishwa. Kwa nini?
Ya, bwana tumetoka mbali kuja kufata burudani. Sisi bwana tuna vikosi vya kucheza chini ya bahari, tuna vikosi kucheza kwenye matope, tuna vikosi vya kucheza kwenye jua kali, kwenye kokoto. Ndashangaa lakini mechi wenyewe bodi ya ligi wameiangalia, wawakilishi wao wamekuja kuangalia wakasema mechi iahirishwe kutokana na hali ya uwanja, na mpaka muda huu kikosi chetu ndio kikosi cha mwisho kuondoka uwanjani. Na tulikuwa tunafanya mazoezi kuwaonyesha kwamba sisi hata mngesema tuendelee kucheza tunacheza, na wangefungwa tu. Yes.
Unafikiri inaathiri nini kwenye morali ya soka na nyinyi mashabiki?
Kwanza ni program za mwalimu tayari alishaandaa siku ya leo kuna mechi, na maana unavyosogeza mbele tayari unamwandalia program nyingine, na tayari tushajua kama uwanja huu unahitaji wachezaji kadhaa. Kwa hiyo unapotoa mechi sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine, na maana unambadilishia tena mwalimu programu yake namna ya kucheza. Pengine labda angekuja labda kucheza na mabeki watatu, unampeleka sehemu labda akacheza na mabeki wanne, tayari program. Lakini kwa sisi mashabiki ambao tumetoka mbali, nauli zetu Mbweni ni mbali, mtu katoka Mbagala. Mimi kwa mfano nakaa Kigamboni, kutoka Kigamboni mpaka Mbweni nauli ni shilingi 10,000 kuja, 10,000 kurudi, kwa hiyo shilingi 20,000. Alafu mtu unatumia unaambiwa tena mechi hakuna, usubirie mechi inayofuata tena. Kwa hiyo hizi gharama nani anazibeba? Lakini sijajua upande wa ticket, kwa sisi ambao tumenunua ticket sijajua itakuwa vipi. Labda kwa mfano mechi ikichezwa kesho, je, tiketi zetu za leo zitaingia kesho au tutaweka tiketi nyingine au tutakata tiketi nyingine? Kwa kama zitatumika kesho it's okay, lakini je, kwa upande huu wa nauli inakuwaje? Kwa hiyo ni mambo ambayo ni changamoto, ukiziangalia kwa jicho pana utaona kabisa kwa timu zinaumia, lakini pia na sisi mashabiki tunaumia. Lakini hivyo hivyo umeona kuna viongozi wetu ambao wameacha shughuli zao nyingi, wamekuja kwa ajili ya mechi ya Yanga, lakini leo ni kama vile wamefanya kazi sifuri. Yaani wameacha mambo yao ya msingi. Yanga pia ni jambo la msingi, lakini wamekuja huku kwa ajili ya kuiheshimu mechi, mwisho wa siku mechi haipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo binafsi vinaumiza, lakini hatuna budi kukubaliana navyo.
Ukiacha mbali ya kuahirishwa kwa mechi, wewe ni mwananchi, mtani wako, tuzungumze kidogo kuhusu mtani.
Yes.
Mtani kapangwa Muungano, labda wewe ulipokeaje ile taarifa mtani kuwepo na wewe haupo kwenye ile mashindano?
Yaani kinachofanyika ni kama kuendelea kumpa pole kwa sababu hana kombe. Hajamfunga, hajatufunga. Kwa hiyo kila kitu tumempokonya. Hana FA kwenye ligi ndio hivyo tena, lakini ukija kuangalia namna ambavyo mwenendo wake ni mbovu. Kwa hiyo angalau akaenda kule kwenye muungano anaweza akapata chochote kitu, naye akashangilia na mashabiki kidogo wakapozwa. Kwa hiyo ni kombe ambalo linaenda kuwafuta machozi. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba ni jambo zuri sana wenyewe kwenda kule kwa sababu hawana kitu ambacho wanaweza kujisifu nacho. Kwa hiyo wameenda Zanzibar, nadhani leo nimeona taarifa yao wameenda Zanzibar. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri huko ambapo walipoenda.
Unafikiri wanachukua ubingwa kule?
Bingwa afu Azam kaenda. Unajua Azam ana roho mbaya. Afu nimeangalia Azam nimemuona, nimeangalia kikosi chao kama kazamilia, yani hataki kumpa nafasi Simba msimu huu apate chochote. Yani nikasema ese, yani unajua mwaka shetani, mwaka shetani tu, chochote unachokipanda hakiwezi kuota. Kwa hiyo ngoja tuone, pengine labda kwenye papato anaweza akapata, lakini sidhani kama Azam kapeleka kikosi kizuri na current form yake ya sasa hivi ana kikosi kizuri, ana matokeo mazuri. Wewe unawapeleka tena kina Jobe, unapeleka kina Baba Karisari, sidhani kama unaenda kupata chochote. Kwa hiyo ndugu zetu wale tuwaonee tu huruma. Yaani sasa hivi bwana, washabiki wa Simba ukiwasema sana, aisee wanatia huruma. Mimi juzi game ya hii Simba na Yanga, wakati ndugu yangu striker wa magoli anafunga, bwana Guede anapiga msumari wa pili, nilikuwa nimekaa na mshabiki wa Simba anakuna kichwa changu, nikamwambia kaka vipi? Sasa mwanangu nimesahau. Kwa hiyo ukiangalia design hizi ni kama wamechanganyikiwa. Kwa hiyo hata ukimkuta kachanganyikiwa, yani kaasa kichwa chake kashika changu anakuna, nikamwambia kaka vipi? Ah bwana nimechanganyikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu hawa watu wa Simba wamechanganyikiwa sasa hivi. Kwa hata ukimkuta anavuka barabara, msaidie kumvusha. Yani hana wewe goli 7, huku uko nafasi ya 3 unakimbizia nafasi ya pili, huku FA haupo, mwaka robo tena kama kawaida. Sasa unatamba kitu gani ndugu yangu? Kwa hiyo ifike muda tuwape tu faraja ndugu zetu, waende muungano, waendelee na shughuli nyingine.
Shukrani sana.
Poa poa.